Hey, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Furahayao Mseke na kukaribisha kwenye event kubwa kabisa ya uzinduzi wa kitabu. Kitabu kinaitwa
Binti Kama Mama.
Hata Mama Yes, hii ibada itafanyika kanisa la Ubungo Msewe mkabala na zahanati ya Msewe kwa mchungaji Jordan Yusuf.
Alikuwa Binti.
Ibada itakuwa saa ngapi?
Ibada yetu itakuwa saa 9 mpaka saa 12 jioni. Tuna uhakika kila mmoja wetu utakuwa umeshamaliza ibada kanisani kwako.
Oh yes, tunamkaribisha nani?
Mama, binti, kijana, baba, ndugu, rafiki, jamaa, kila mtu.
Yes. Ndio. Oh yes. Yes. Ndio. Oh yes. So tunakusihi mwambie rafiki yako amwambie rafiki yake kwamba tarehe 12 mwezi wa 5 tunakutana wapi?
ABC Global Ubungo Msewe mkabala na zahanati.
Wahudumu wetu sasa watakao tuhudumia siku ya uzinduzi wa kitabu ni nani na nani?
Atakuwa ni baba yetu mpendwa Askofu
Dickson Corneli Kabigumila
Ndani ya kondoo aliyepotea kuna viwekezo vya kimungu vinavyosababisha Mungu amtafute. Inawezekana wewe ambaye wazazi wamekukatia tamaa kwa sababu ya bangi, sigara, pombe, zinaa, uasherati, jamii inakuita majina yasiyofaa. Inawezekana ndani yako kuna mhubiri wa Injili. Inawezekana ndani yako kuna mtu ambaye Mungu akimbadilisha atakuja kuwa na kituo cha kusaidia yatima. Inawezekana ndani yako kuna mfanyabiashara mkubwa, ndio maana hicho kipawa cha biashara shetani anakihamisha ili uuze mwili wako badala ya kuuza bidhaa. Shetani hajawahi kujishughulisha na mtu wa ovyo ovyo. Hayo mabangi, hayo masigara, hayo mapombe, hayo manini, hiyo clubbing ambayo umeshindwa kuacha ni ushahidi ya kwamba una kitu kikubwa. Na ninakutangazia leo ni siku yako ya wokovu na utafunguliwa katika jina la Yesu.
pamoja na Mama Mercy Ikupa Mila.
Ikupa Kabigumila.
When you are more influential, ukiwa na ushawishi mkubwa na wewe ni Mkristo, umeokoka, utawavuta wengine kwako. Hilo tunajua kwamba sisi ni wa nani? Ni wa Mungu. Sisi ni mali yake, sisi ni milki yake. Lakini anasema kwamba na dunia yote pia hukaa katika yule muovu. Tafsiri mbalimbali za Kiingereza, moja inasema kwamba the whole world lies under the sway of the evil one. Tafsiri nyingine inasema kwamba under the influence of the evil one or the wicked one. Tafsiri nyingine inasema under the control of the wicked one. Kwamba the whole world, dunia yote hukaa katika yule muovu, iko under the control of Satan.
Kwa hiyo usipange kukosa.
Kukosa. Kitakuwa kuna neno la Mungu, kutakuwa na praise, kutakuwa kuna shows na bila kusahau tumbo kutakuwa na
Oh, tumesahau bites. Kutakuwa kuna bites na drinks.
bites na free drinks.